Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu Muislamu, ikiwa kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ya Mwenyezi Mungu ndani katika vitabu hivi, vipi kitabu hiki kichano kitupwe? Maana yake tusome sana Qur'ani na tuwe tayari kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nini kifanyike? Ni sisi kama tulivyoeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyohimiza watu wasome sana ili wawe na mapenzi pia hata ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanazuka sana hivi sasa kutukana, yani wale ambao wanafanya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huenda wao wametokana na mambo hayo, yani kuyafanya mambo ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza wama atakum rasul kwa aya kabisa. Hapa kuna vitu viwili tunaambiwa, wama atakum rasulu fakhudhu wama nahakum anhu fantahu, kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kichukueni, na kile alichokikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kiacheni. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yaja, ndio yapo mbele yetu, tuwe tayari yani kutekeleza kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye amesema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia waumini. Ikiwa mtu ni muumini, maana yake wewe upo katika Uislamu. Ukiwa si muumini, acha amri za Mwenyezi Mungu na utapata hasara. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu anasema fanya hivi na mwanadamu huyu huyu anasema mimi sifanyi amri yako wewe Mwenyezi Mungu, huyu mwanadamu vipi ukamilifu wake? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atakiwe rehma, atajwe Mtume sallallahu alaihi wasallam.